Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Leo ikiwa ndio siku ya Nane Nane yenyewe, ndio kilele, ingawa maonyesho hapa yanaendelea. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Basi katika kipindi cha leo cha siku ya Nane Nane nawatembeza kidogo katika lile banda kubwa la dunia ambalo liko hapa Nyakabindi, Bariadi, mkoa Simiyu. Tunaendelea na kipindi chetu cha mwisho cha Nane Nane na PPR, na leo nimekuja katika banda la PASS ambayo ni Private Agriculture Sector Support. Banda la PASS ni moja ya mabanda ambayo yamekuwa kivutio kikubwa kwenye Nane Nane hii hapa Simiyu. Moja ya sababu ni kivutio kwa sababu hapa nje limepambwa na mabango mbalimbali ya PASS, lakini pale ndani ukiingia unaweza ukaona kabisa baadhi ya mifugo ng'ombe ambao wametunzwa vizuri kabisa. Kwa upande wa pili mnaweza mkaona kwa mbali zana za kilimo za kisasa ikiweko trekta, na kuna watu wanashangaa shangaa sana ufugaji wa samaki. Sasa tuna ofisa wa PASS atanitambulisha jina lake na kutueleza hii PASS ni nini. Tutambulishe jina lako.
Naitwa Nicomed Bohay, mkurugenzi mtendaji wa PASS.
Hebu tueleze kidogo hii PASS ni nini na shughuli zenu ni nini hasa.
PASS ni taasisi ya kusaidia sekta binafsi katika kilimo, ufugaji na uvuvi. Ni mfuko moja mifuko ya uwezeshaji ya wananchi kiuchumi ya serikali ambayo imeundwa na serikali yetu pamoja na wahisani, wadau wa maendeleo kwa ubia. Kazi yetu kubwa ni uwezeshaji, hasa katika kuwatengenezea wakulima, wafugaji na wavuvi mchanganuo ya biashara, feasibility studies, business plans, pamoja na kuwaunganisha na mabenki kwa ajili ya kukopeshwa kwa ajili ya biashara hizi, na tunadhamini mikopo hiyo.
Wapenzi watazamaji, kumbe hawa PASS ndio maana halisi ya maonyesho ya Nane Nane. Kilimo biashara, ufugaji biashara, uvuvi biashara. Hawa wanawatengenezea wakulima business plan. Wako wakulima wengi, wafugaji wengi, wavuvi wengi wana uwezo mkubwa, lakini hawawezi kupata mikopo kwa sababu hawana business plan au mchanganuo. Kwa hiyo PASS anawapa misaada ya namna hiyo. Labda kwa kuanzia hapa kwenye Nane Nane mmetuletea nini? Maanake naona watu wengi mno.
Hapa Nane Nane tumeweza kuonyesha mfano wa wadau wanufaika wa PASS ambao watatoa ushuhuda kwenye ufugaji, kwenye uvuvi, vile vile kwenye kilimo. Ningependa niwaweze kuonyesha Watanzania mnufaika wa kunenepesha ng'ombe kama biashara moja ya ufugaji, ili atupe ushuhuda ni namna gani PASS imemsaidia na amefaidika vipi yeye kama mkulima, kama mfugaji.
Alafu katika Nane Nane hii nadhani PASS ndio banda pekee ambalo ukifika kwa mkulima unaja kumuuliza wewe ni nani. Unasoma pale Michael Tageshi. Jina unaitwa nani?
Jina naitwa Someke Tageshi, ni msimamizi mkuu wa mradi wa Mariko Tageshi. PASS kama PASS imetuwezesha sisi kubadilisha katika biashara tumeingia kwenye biashara ya kunenepesha ng'ombe. Zamani tulikuwa na ufugaji wa zamani, na mpaka sasa hivi ng'ombe tunanunua mnadani akiwa na hali kama hii, kama mnavyoona, tunamlisha huduma ya kula kama vile mashudu ya pamba, pumba za pamba na pumba za mahindi. After then anafika kama yule wa pili pale. Kwa mara ya kwanza huyu wa kwanza tulinunua 500,000. Kwa sasa hivi akifikisha kama kiasi kama kile, upo uwezekano wa kuuza 1,500,000.
PASS imewasaidia nini nyinyi?
PASS imetusaidia kutuunganisha kwenye mikopo ya kibenki.
Kwa mmepata baadhi ya zana. Watazamaji, hebu shuhudieni, huyu ng'ombe ni ng'ombe wa kiasili. Na hili umbo mnaloliona ndio umbo la kawaida la ng'ombe wetu wa kiasili. Sasa hawa jamaa wanawanenepesha, alafu angalia sasa huyu ng'ombe wa kiasili alivyonenepa. Yaani huyu ukimwangalia unaweza kufikiri nyati huyu. Bwana mzee wa PASS, nyinyi mnawafanyaje hawa mpaka mnawawezesha namna gani mpaka wanaweza kunenepesha ng'ombe namna hii?
Kwa kweli ni kuunganisha nguvu, kuwawezesha kupata mitaji ya fedha ya kuweza kuwanunua hawa ng'ombe na kuwanenepesha ni gharama, lakini vile vile kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wadau wengine, wataalamu wa mifugo, kwamba walishwe nini hawa ng'ombe ili waweze kufikia uzito huu wa kunenepa na kuweza kupata fedha nyingi.
Nyinyi area ya coverage ni wapi ili ifikie mahali karibu wafugaji wote wa Tanzania nzima wawe wananenepesha ng'ombe wote tupate mang'ombe manene hivi kitaifa?
PASS tuko Tanzania nzima, tuna ofisi za kanda hapa kanda ya Ziwa tuko Mwanza, kule magharibi tuko Kigoma, nyanda za juu kusini tuko Mbeya, kaskazini tuko Arusha, kanda ya kati tuko Morogoro na kule kusini tuko Mtwara.
Wapenzi watazamaji, huwezi amini kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi tatu barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara wenye mifugo mingi. Lakini ukiangalia takwimu za kidunia, tunapata nini kwenye mifugo? Si nyama, si maziwa, si ngozi. Tanzania haiko kwenye 10 bora. Kwa nini? Yaani tuna ng'ombe wengi nchi ya tatu, lakini katika mazao ya mifugo, ng'ombe, maziwa, ndani ya 10 bora hatupo. Kuna vinchi vidogo kabisa kama Botswana vinatupita. Labda kuna tatizo gani katika sekta ya mifugo? Tuna mifugo mingi lakini hatupati pato kubwa la mifugo, hatuuzi nyama nje, hatuuzi sana ngozi na maziwa mengi zaidi huwezi amini tunaagiza kutoka Kenya. Kuna tatizo gani watu wa PASS? Msiwasaidie wakulima wetu tukajidai na hali ya mifugo yetu.
Mimi nafikiri mkulima tulimuona sasa hivi ni ametoa ushuhuda, ni anawakilisha wafugaji wengi katika nchi yetu, kwamba ufugaji wa kizamani wa kufuga kienyeji ng'ombe wengi hauna tija. Tatizo nafikiri ni uelewa na kuweza kupata hii elimu, na ndio maana tunafanya maonyesho ya Nane Nane ili elimu iwafikie Watanzania wengi waweze kuanza kufuga kwa biashara. Hebu fikiria, amewekeza 500,000 ndani ya miezi mitatu ana 1,500,000. Hakuna biashara nzuri kama hii. Kwa hiyo Watanzania tuchangamkie hii fursa. Ni fursa ambayo nchi yetu ina ng'ombe wengi, lakini bado katika ramani ya dunia hatujulikani kama tunauza nyama bora.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Christopher Gugu.
Hebu tueleze kidogo nini tunachokiona hapa kwanza.
Kwanza sisi ni kampuni ya Mpanju Fish Farm, tunapatikana Mwanza, lakini kabla hatujakutana na PASS tulikuwa tunafanya ufugaji wa mabwawa kawaida ambao ni loko kidogo inajulikana, lakini baada ya kukutana na PASS tukahama teknolojia ambao tukaenda kufuga teknolojia mpya ya kutumia vizimba.
Kwa hiyo hiki ndio kizimba.
Hiki ndo kizimba.
Hebu tueleze kidogo hiki kizimba kinafanyaje kazi?
Hiki kizimba kinatengenezwa kama hivi, lakini kinaenda kinawekwa ndani ya ziwa. Tunafugia samaki ziwani kama inavyoonekana hapa. Hii iko ndani ya ziwa tayari. Hiki ni kijumba chake kwa ajili ya walinzi wanaokuja na kutoka kwa ajili ya kulinda hiki kizimba. Hiki ni kiboti ambacho wanatumia walinzi wanaotoka na wanaoingia. Kwa hiyo inakuwa mfano kama huu hapa.
Kwa hiyo hiki kizimba kiko ndani ya ziwa kabisa.
Hiki kiko ndani ya ziwa kama unavyokiona, haya ni mawe, ili ni ziwa Victoria.
PASS imewasaidiaje nyinyi mpaka mnaweza kufanya mambo makubwa hivi?
PASS imetusaidia, imetukutanisha na mabenki tofauti wanaofanya nao kazi, wakatuwezesha, wakatupa mkopo. Kwa hiyo hatuna namna zaidi ya kuwashukuru PASS.
Kwa kweli PASS mnafanya kazi nzuri. Sasa jamani, tunawapeleka pale ndani kwa wajasiriamali wa PASS ambao ni wakulima wamewezeshwa. Wakati tunakwenda pale ndani, naangalia kidogo hiyo zana ya kilimo. Na mnakopesha pia zana za kilimo au mmetuletea tu kama maonyesho?
Tunawawezesha wakulima waweze kulima kisasa na kwa kutumia zana bora za kilimo. Trekta kama hili na ni mfano tu wa aina mbalimbali za zana za kilimo. Zana za kilimo ziko za aina nyingi. Tunawawezesha wakulima waweze kupata hizi zana za kilimo kwa kuwadhamini wapate mikopo kwenye mabenki kwa ajili ya kununua zana bora kama hizi.
Basi tuwaingize ndani ya banda lenyewe la PASS. Kwa kweli ni banda kubwa, banda kubwa na lina vitu vingi vingi. Hapo mwanzo yule bwana Mpanju ameleta samaki wake kwenye aquarium, mnaweza mkawashuhudia tu hawa samaki, na ni samaki wa kufugwa. Sasa kwenye meza ndani ya banda la PASS kuna peperushi, machapisho, majarida pamoja na taarifa mbalimbali. Na hapa mezani nazidi kuona meza zina vitabu na vitabu na vitabu, meza ya vipeperushi, meza zina majarida na machapisho. Lakini sasa hapa ndo naanza kuona products kidogo kidogo. Sasa bwana, utajitambulisha jina na kusema shughuli zako ni nini,
Asante. Mimi naitwa Benjamin Kija. Mimi ni mwakilishi wa SACCOS inaitwa Ufumwa SACCOS, iko Mwanza, wilaya ya Ilemela.
unashughulika na nini mfumo wa SACCO?
Sisi ni ushirika wa kuweka na kukopa. Sisi tulikuwa na tatizo fulani la mtaji wa ndani. Huu mtaji ulitusumbua sana kwa sababu wanachama wetu tulikuwa tuwawezeshi kukopa kwa kiwango wanachohitaji. Kwa hali hiyo basi tukatafuta ufumbuzi ambao tukaona watu wa PASS wakatuunganisha na vyombo vya pesa ambao ni mabenki. Mabenki yale yaliweza kutukopesha shilingi milioni 100 katika miaka 3 iliyopita.
ili kuwezesha ule mtaji wa ndani kuwa vizuri.
PASS imewakomboa.
PASS imetuwezesha tuwe vizuri.
Asante sana.
Asante.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Jaganti Kisinza. Ni mwenyekiti wa kikundi cha Kichawama wilaya ya Magu kata ya Itumbili. Niko hapa, niko katika banda la PASS, ninaonyesha mchele wangu ambao nilipata mtaji kutoka PASS, nikaweza kununua malighafi kutoka kwa wakulima na kuja kusindika katika kiwanda chetu. Ndo maana unaniona hapa na zao hili na bidhaa hii ya mchele ambayo imesindikwa kitaalamu na ni safi.
Kwa hiyo PASS imewasaidiaje ukitaka kuzungumzia kuhusu PASS?
PASS imetusaidia kwa kutupatia dhamana katika benki, tukapata mkopo ambao sisi tulikuwa hatuna dhamana ya kukubaliwa kuchukua ule mkopo. Tuliwaona PASS wakatusaidia, wakatupa, tukaenda benki, tukaruhusiwa kupata mkopo wa thamani ya milioni 45 ambao sisi tulikuwa tumekataliwa na benki kwamba hatuna vigezo vya kuweza kupata huo mkopo, lakini PASS iliweka garanti yake, tukafanikiwa tukapata. Kwa hiyo tunafurahi sana. PASS naomba iendelee kwa njia hii hii ya kusaidia watu.
Sasa una wito gani? Na kwa kweli mnafanya kazi kubwa nzuri, nini kifanyike ili nyinyi PASS muweze kuwasaidia wakulima wengine wote Tanzania nzima, wafugaji wengine wote Tanzania nzima na wavuvi wengine wote Tanzania nzima?
Tunawahamasisha Watanzania wawekeze kwenye sekta hii, kilimo biashara, ufugaji biashara, uvuvi biashara na viwanda. Mfano wa Magu wa hiki kikundi, wana kiwanda kinakoboa mpunga, wanapaki mchele, wako sokoni wanauza mchele. Kwa hiyo ni fursa katika kipindi hiki serikali inasisitiza uwekezaji kwenye viwanda. Uzalishaji wa kilimo ndio utapelekea viwanda kuzalisha sana, kwa sababu malighafi ya viwanda tunategemea kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo nahamasisha Watanzania kwamba hii ndio sekta pekee iliyobaki yenye uwezo wa kutoa ajira kwa kila Mtanzania.
Asante sana. Na kwa kumalizia, amini usiamini, Tanzania kama ni nchi ambayo inategemea kilimo, uvuvi na ufugaji, Tanzania viwanda vya kweli ni agro processing industries, yani viwanda vya kuprocess au mazao ya kilimo au mazao ya mifugo au mazao ya uvuvi, ndio vinakuwa viwanda vya kweli vya malighafi ya Kitanzania. Kwa hiyo sasa taasisi kama PASS zinatakiwa zipewe recognition na serikali na if possible zipewe every support ili kufanya Tanzania viwanda iwe Tanzania viwanda vya Kitanzania kwa malighafi ya Watanzania kwa manufaa ya Watanzania. Asanteni na tunaendelea na Nane Nane na PPR. Wapenzi watazamaji, kiukweli mambo hapa uwanja wa Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu yanazidi kuchanganyia na kupamba moto. Watu ni wengi sana wanaojitokeza katika maonyesho haya, na kusema kweli viwanja hivi vimebadilisha kabisa sura ya Bariadi. Lakini pamoja na hayo lazima tuzungumze baadhi ya changamoto mbili tatu. Moja ya changamoto kubwa kwa sisi watu wa habari ni mawasiliano. Haya makampuni ya mawasiliano, nyinyi wenzetu wa Dar es Salaam mjue hizo 4G tunazienjoy sisi, huku kwingine bado kuna 2G. Kwa hiyo kutuma vipindi ni changamoto. Sisi kwa upande wetu lazima tukiri, tumekuwa tunasaidiwa kuweza kutuma vipindi vyetu na hawa jamaa mnawaona hapa mbele, watu wa TTCL. TTCL ndio ambao tunatumia mtandao wao mpaka mnaweza kuviona hivi vipindi, vinginevyo msingeweza kuviona hivi vipindi. Kufikia hapa basi tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku ya leo, ambao ndio siku ya kilele cha Nane Nane. Alafu kwa kipindi cha kesho tutawaletea kipindi cha ufungaji ambacho kitakuwa ni cha ziada kwa sababu Nane Nane itakuwa imemalizika. Kwa niaba ya timu nzima ya PPR, nyinyi wapenzi watazamaji, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.